Ubaya, ubaya, Simba, Simba, wana Simba. Asanteni sana wana Kitumba, asanteni sana wana Simba. Ninayo furaha kubwa hii leo kuja hapa tawi la Simba Kitumba, nguvu moja, kuja kujumuika nanyi, kuja kuonana, kuja kusalimiana, lakini kubwa kabisa kuja kunadi na kuzungumzia mazuri ya timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Kitumba, ziara yangu katika tawi hili la Kitumba lina malengo makuu mawili. La kwanza ni kuja kuonana nanyi ndugu zanguni, maana sijawahi kupata bahati ya kufika hapa, lakini safari hii Mwenyezi Mungu ameniwafikisha na nimefanikiwa kufika hapa. Ni faraja kwangu na ni furaha kubwa kufika kwenye tawi hili. Lengo letu tuonane, tujuane na tutambuane. Lakini lengo letu la msingi ni kuyatambua na kuyafahamu matawi yote ya Simba Sports nchi nzima. Ndio maana tunafika ili kuangalia kila tawi lina maendeleo gani, lina changamoto gani, tunashauriana kwa sababu uimara wa matawi ndio uimara wa Simba Sports Club. Kwa nimefurahi nimefika hapa, nimetimiza lengo hilo la kuonana na la kutambuana. Lakini lengo la pili la kuja hapa ni kuja kuwatangazia. Najua mnafahamu, lakini ni kuja kuwatangazia juu ya shughuli yetu ya kesho tarehe 20, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Stellenbosch. Tunataka kila mmoja afahamu juu ya uwepo wa mechi hii, lakini tunataka kila mmoja ashiriki kutafuta matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho. Ndugu zangu wana Kitumba, mechi ya kesho ni mechi muhimu sana kwa historia yetu watu wa Kitumba, ni mechi muhimu mno kwa historia yetu ya Simba Sports Club. Mechi ya kesho ni mechi ambayo hatuna option nyingine yeyote zaidi ya kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini sio ushindi ili mradi ushindi, sio ushindi wa goli moja, sio ushindi wa goli mbili. Tunahitaji ushindi mkubwa katika mchezo wa kesho. Na tunapozungumzia ushindi mkubwa ni walau goli 3 kwenda mbele. Kwa hapa tunatumia formula ya Kiarabu. Kiarabu wingi unaanzia ngapi? Unaanzia 3. Kwa hiyo tunaposema tunahitaji ushindi mkubwa, tunapohitaji ushindi wa magoli mengi, kwetu sisi wana Simba, ushindi mkubwa unaanzia magoli 3. Kesho tunakwenda uwanja wa Amani kwenda kutafuta magoli 3. Lakini tunakwenda kwenye mechi hii kwenda kumuenzi hayati Abeid Aman Karume ambaye ndio muasisi wa jina la Simba Sports Club na ndio muasisi wa uwanja wa Amani. Yeye ndiye ambaye alituchagulia jina la Simba Sports Club kutoka jina la Sunderland, na akatuambia nyinyi mnastahili kuitwa Simba Sports Club, na sisi tukalichukua hilo jina. Sasa katika ardhi yake ya Amani, katika ardhi yake ya Unguja, ardhi yake ya Zanzibar, tunakwenda kumpa heshima hiyo ya kwamba haukukosea Kutuita sisi Simba Sports Club tunakwenda fainali. Ndugu zanguni wana Kitumba, tuna vita kubwa mbele yetu, lakini vita hii tukishikamana sawa sawa, kila mmoja akaacha kazi akafanya kazi ya kuipigania Simba, Simba anakwenda fainali kiurahisi tu. Tumeshacheza mechi ngumu sana, tumeshacheza hatua ngumu sana, tumeshakutana na wapinzani wagumu sana, na kote tulishinda Simba Sports Club, hatumshindi Stellenbosch. Pale katika dimba la Benjamin Mkapa ameshakufa Orlando Pirates goli 1-0. Katika dimba la Benjamin Mkapa ameshakufa Kaizer Chiefs goli 3-0. Hawa wote ni wakubwa wa Afrika Kusini. Sasa amekuja huyu mtoto wao, cha kumfanya tunajua sisi katika uwanja wa Amani. Hili jambo liko ndani ya mikono yetu watu wa Kitumba, liko ndani ya uwezo wetu watu wa Zanzibari, liko ndani ya mamlaka yetu sisi wana Simba kuipeleka Simba yetu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hatumdharau mpinzani wetu, hajafika hapa kwa bahati mbaya, lakini kiuhalisia sisi na yeye, sisi ni bora kuliko yeye, sisi ni mkubwa kuliko yeye. Lazima tukaoneshe kwa vitendo ya kwamba sisi ni wakubwa kuliko yeye. Malengo yetu sisi siyo fainali, malengo yetu ni fainali na malengo yetu ni ubingwa wenyewe. Fainali ni mapito, nusu fainali ni mapito, nusu fainali ni njia. Safari yetu kuu ni fainali. Twendeni wana Simba kesho Amani, twende tukafuzu fainali. Na hatutaki kuchelewesha mazishi. Mechi tunaimalizia kesho pale pale uwanja wa Amani. Tukienda Afrika Kusini tunakwenda kukamilisha ratiba. Ndugu zangu wana Kitumba, hatupaswi kumchukulia poa mpinzani ambaye tunakutana naye. Amefika nusu fainali kwa juhudi na ubora wake. Lazima tumuone na tumtambue kama ni mpinzani tishio kwetu. Nasema haya sio kuwatisha ama kuogopesha, lakini mtambue aina mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye ili tuandae nguvu kubwa kwenda kupambana naye. Wanasema ukimjua ama ukijua nguvu ya mpinzani wako ndio njia mojawapo ya kumshinda. Kwa lazima tujue nguvu ya mpinzani wetu ili tuandae silaha nzito nzito za kwenda kumshinda siku ya kesho. Kwa hiyo tujiandae, tujipange haswa haswa, tujiandae haswa haswa, tufanye kazi ipasavyo bila kuweka masihara mbele ili twende tukafuzu kesho dhidi ya mpinzani wetu. Tumeshafanya kazi kubwa sana ya kufika hatua ya nusu fainali. Wanasimba, tusikubali kuishia hapa. Tuimalizie kazi hii, na kazi pekee ambayo iko mbele yetu ni fainali na ubingwa wake. Sisi ni timu kubwa sana. Haitoshi tu kujisifia kucheza nusu fainali ama kucheza robo fainali. Kwa ukubwa wa timu yetu tunastahili ubingwa wa kombe la shirikisho. Na ndugu zanguni wana Simba, huu ubingwa unapatikana kama sisi wana Simba tukijifunga na tukakaza kweli kweli kamba zetu. Fainali sio mara ya kwanza Simba kufika. Nusu fainali sio mara ya kwanza Simba kucheza. Maana yake hatuwezi kubweteka Kwa sisi kufika nusu fainali. Hatuwezi kujiachia ya kwamba tumefika na tumecheza nusu fainali. Simba imeshacheza sana hatua kama hizi. Sasa kitu gani kipya ndani ya timu yetu? Ni ubingwa wa michuano ya Afrika. Twendeni wana Simba tukapigania ubingwa wa Afrika. Sisi ndo wa kwanza kufanya kila kitu kikubwa na kila kitu kizuri katika nchi hii. Nchi hii kitu pekee ambacho hakijapatikana, ambacho bado hakijafika, ni ubingwa wa Afrika. Sisi dhamira yetu ni kuwa timu ya kwanza Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika, na huo mwaka ndiyo mwaka huu. Kwa hiyo kila mwana Simba kuelekea mechi ya kesho aweke malengo kabisa, sio tu kuishia nusu fainali ama kucheza fainali. Hizo zote ni hatua ambazo zimezoeleka ndani ya Simba Sports Club. Kwa wazee wetu hawa wanafahamu hatua hizo, tumeshacheza sana miaka ya nyuma. Sasa tunataka jambo jipya, nalo si jingine, ni ubingwa, ni kombe la Afrika. Na hilo ndugu zangu wa Simba, hilo linawezekana. Twendeni kesho uwanja Amani. Ndugu zanguni, jambo la msingi ni kwamba wana Kitumba, kesho tunatakiwa wote kuja uwanjani bila kukosa hata mtu mmoja. Hilo ndiyo jambo la msingi mno utakuwa umelifanya mwana Kitumba. Ndiyo jambo la thamani mno utakuwa umelifanya mwana Kitumba. Ndiyo jambo bora kweli kweli mwana Simba wa Kitumba utakuwa umelifanya. Kuamka kutoka hapa na kuja uwanja Amani kuja kuishangilia Simba yako. Usikubali kuhadithiwa na wewe, njoo mwenyewe uandike historia ya kwamba Simba akiwa anakwenda fainali mwaka 2025 nilikuwa uwanja wa Amani, nilishuhudia kwa macho. Wakati unawahadithia watoto wako wajukuu zako ya kwamba nilimuona Mpanzu kwa macho yangu akiipeleka Simba fainali, nilimuona Kibu akiipeleka Simba fainali, nimemuona Ngoma kwa macho yangu akiipeleka Simba fainali, nimemuona Shomari Kapombe, nimemuona Shobalala kwa macho. Unakuwa unahadithia ukiwa na ushahidi wa macho ya kwamba umeshiriki kuipeleka Simba yako fainali. Usikubali kubaki nyumbani siku hiyo. Wakina mama, ombeni ruhusa kwa waume zenu, na waume wapeni ruhusa wake zenu, njooni nao, maana wahuni wengi wako uwanjani. Njooni nao tushiriki kwa pamoja kuipeleka Simba fainali. Tunarejea hapa, tunaendelea na shughuli kama kawaida. DJ asifungue mziki, ubaki. Kesho tukitoka Amani tunakuja kushangilia ushindi hapa. Mzuieni achelewe kuharibu. Ndugu zangu wana Kitumba, nisiwachoshe sana, niseme tu nimefurahi sana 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 kuja kujumuika nanyi hapa ndugu zangu. Najua nimewaweka, mheshimiwa mbunge alikuwepo hapa ametusubiri, lakini amekwenda kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakuomba utuombe radhi kwa mheshimiwa mbunge. Tulitamani tungemkuta hapa, lakini amekwenda kuwahudumia wananchi huko. Tufikishie salamu zetu, namwambia kwamba tuko pamoja na yeye na tunamkaribisha kesho kwenye sherehe ya mnyama. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, nawapenda sana. Tukutane Amani, tukutane fainali.